Bwana, hongereni sana, tuzo 5 ndani ya usiku moja, King Music zimetua pale. Hebu tuambieni siri ya mafanikio hii leo Kiba anaondoka na mzigo huu wa tuzo 5.
Siri ya mafanikio ni mziki mzuri tu na ubora wa mziki, ubora wa kazi ambazo unazozifanya, unawapelekea mashabiki wako kitu gani ambacho unaweza wakawa wanahitaji wali, wewe ukawapelekea ugali ukawazingua kidogo, eh? Yes. Kwa hiyo ni mziki mzuri ndio uliofanya tuzo hizi tupate au zipatikane kwa Alikiba. Na hisi na mwakani pia hizo zikazidi labda. Yes.
Hongereni sana. Anyway, moja kati ya maswali ambayo watu wanajiuliza, kwa nini Alikiba hajafika kwenye usiku wa tuzo?
Yes. Ni kwa sababu ya kikazi pia, nahisi alitamani sana kuwepo hapa kikazi na management, hayuko nje kabisa na hii ipo nje ya nchi na alitamani kuwepo hapa. Sema kweli, ndio maana akatuagiza sisi tuwepo tufike hapa kwenye hili jukumu la kuzichukua, na tulikuwa tujui kama tunachukua tano. Ushanifahamu, eh? Lakini tumechukua tano tumerudi. Na mimi nilikuwa na furaha sana, angekuwa mwenyewe pia angezungumza vitu vingi sana. Au vipi? Lakini kikubwa ni hicho nahisi. Kama swali lilivyoulizwa. Yes.
Tuzo hizi zinaenda kuleta tafsiri gani kwa upande wa Kings kiujumla na sio Alikiba tu peke yake?
Kwa sababu ni Kings, ni wafalme. Yes.
Zote watabaki pale pale.
Ufalme utakubaki pale pale kama anavyozungumzaga mwenyewe King, na mimi nachukua tu kauli yake kwa King kama King.
By the way, tuzo zimerudi Tanzania. Mmejisikiaje? Tanzania leo hii tena imerudi katika miaka 7 nyuma ambapo kwa kweli hali ilikuwa ni nzuri, watu wanafurahia tuzo. Kurejea kwa tuzo kuna tafsiri gani kwenu wasanii kwa ujumla?
Ni hali ambayo ya kupambana kwenye kazi, kuweka, kwa sababu kwanza sasa hivi tutakuwa na changamoto kubwa sana ya upambanaji wa kazi. Nishi ni kuupiga sana mwingi kama kauli niliyoisikia ndani, kila mtu anapiga sana mwingi. Nishi ni kuupiga sana mwingi, maana kuna vitu vingi sana wasanii baada, yani mimi mwenyewe nimekaa hapo kusema kweli nilikuwa napokea hizi tuzo za boss, lakini naumia kiukweli. Yaani kwa nini mimi nisingekuwepo? Ila mwakani tuombe Mungu tu itakuwaje.
Okay, hapo hapo mara nyingi Alikiba amekuwa akiwaongoza sana wasanii wengi nchini hapa katika masuala ya utunzo nchini kwetu. Hivi unahisi wapi ambapo wasanii wanakwama, ikiwemo hata mwenyewe ni msanii ambao mnamkimbiza mule mule, mnashindwa labda kuongoza katika vitu kama hivyo?
Mimi nazungumzia labda kwenye utunzi na nataka kukifanya. Msanii kwanza ujue nini unataka kukifanya na mashabiki wako wanahitaji kitu gani na heshima yako pia ipoje. Sio, umeelewa vizuri? Huwezi kuwa mtu mzima ukaimba mabata madogo madogo yana ogelea, jamani inatosha.
Okay, tumalizie hapo hapo. Alikiba tuliyomjua toka enzi zake anatoka mpaka sasa hivi amekuwa akidumisha aina muziki ambao wanaoimba mpaka leo, tofauti na wasanii wengi ambao hawawezi kutulia katika melody moja.
Yes.
Namaanisha hivi waga anagusia nini na ana maana gani kubwa katika upande huu?
Hapo sijakuelewa.
Yaani Alikiba no, Alikiba amekuwa akidumisha ni muziki ambao wanaoimba toka enzi ambazo wanatoka Alikiba mpaka sasa hivi amekuwa ni muziki huo ndio wanaoimba, tofauti na wasanii wengi chipukizi na hata ambao walitoka nao wamekuwa wakihamahama aina za muziki. Ni kitu gani ambacho huwa anakitarget au kipi ambacho anakiona katika muziki wake?
Anachokiamini kikubwa ni Tanzania na ni Bongo Flava. Kwa Bongo Flava ndio ilimfanya ilimtoa yeye kuwa Alikiba. Kwa anakazana kuondoka Bongo Flava, ndio maana anakuwa tofauti na wengine, sababu wengine siwazungumzii kwa ubaya, ila ni uzuri, kwa sababu kwa tusiige sana muziki ya kigeni, wakati kuna muziki wetu upo Bongo Flava unafanya vizuri, na ndio maana leo watu wamechukua tuzo 5. Ya mwisho.
Kipengele cha msanii bora wa mwaka kwa Alikiba kutokuwepo kwenye nominees kwa kipengele hicho hapo. Ningependa kufahamu labda kwa upande wenu King Music kitu gani ambacho mlikuwa mnakiwaza moja kwa moja, sababu Alikiba ni msanii ambaye amefanya makubwa mwaka jana.
Wewe sasa subiri kwanza. Wewe unahisi angekuwepo angechukua nani? Wengine wangeumia.
Unaweza kuna kitu gani ambacho kimetokea hapo?